Mtandao ile clip.
Mm.
Kwa hiyo Yanga hatuwezi kuvumilia kuona mtu kumbe anakuja, sisi tunajua anakuja kushangilia, alafu anakuja pale anasema alikuja kutuhujumu. Mtu ambaye anakuja kukudhuru wewe, haijalishi amekudhuru kwa maneno, haijalishi anakuja kukudhuru kwa nini.
Naam. Mm.
Hatuangalii uongo au ukweli wa kauli yake, tunaangalia athari ya kile ambacho timu yetu inakipata. Kwa mashabiki wana hasira kutokana na hizo kauli ambazo zinazungumzwa na hao mashabiki wa Simba. Alisema wazi, nimekuja hapa sisi yetu tuhakikishe Yanga anafungwa, anapoteza, sijui nini, mambo mengine tunayafanya sisi. Kule kujinasibu kule hatukuchukulii kama ni utani wa jadi, tunachukulia kwamba wamekuja kutuharibia, sio tena kuja kushangilia mpira au kuja kufanya kama vile ambavyo wamekuja kufanya mashabiki wengine.
Naam, sasa pengine mbali na maneno haya ambayo naam.
Subiri kwanza nimalizie kile kitendo.
Naam.
Hata kama ni wewe, mtu anakuja nyumbani kwako anasema nilikuwa nataka nije hapa nihakikishe haulali vizuri wewe na familia yako, nihakikishe kwamba hampati chakula vizuri, wewe utamchukuliaje? Utamchukulia ni mtani wa jadi? Next time utakuwa na tahadhari naye. Ndio haya yanayotokea. Kwa hiyo kama Simba hawawakemei watu wao na makauli zao zile, maana yake haya mambo yataendelea kujirudia, kwa sababu mashabiki wa Yanga wataona kwamba hawa wanatufuatafuata kila sehemu, kumbe wana jambo lao zaidi ya kuja kushangilia mpira, na ndio haya yanatokea. Kwa hiyo viongozi tuwe makini sana kuwakemea watu wetu. Sisi tulikushawaambia mashabiki wa Yanga hatupendi hizi vurugu zote zinajitokeza, lakini mashabiki wa Simba wanakuja na kauli kama hizo za kejeli za kuonyesha kwamba wao wanakuja pale kwa nia ovu dhidi ya klabu yetu ya Yanga, na ili haliwezi kuvumilika hata kwenye level tu ya kawaida. Ukishaona mtu anakuja anajitamba kukudhuru, lazima uchukue tahadhari ya kuwa naye. Kwa hiyo tuchunge kauli zetu mashabiki, na sisi viongozi tupunguze namna ya jinsi tunavyosema ni utani wa jadi, kuwakejeli watu, kuwatukana, kuwadhalilisha, kwa sababu huko ndo kuna kupandikiza chuki.
Mm.
Tumekuwepo kwenye mpira kwa muda mrefu, tumeshuhudia matukio mengi yalikuwa yanapita, wachezaji na nini na nini, vitu vingi vilikuwa vinafanyika na hakukuwa na matukio ya uvunjifu wa amani. Kwa nini sasa hivi yanaanza yanajitokeza? Kwa sababu viongozi tumekuwa baadhi yetu na kauli za kujenga chuki, za kejeli, kauli za maudhi. Mpira hauendi pale kusema unamkera mtu yoyote, hata kama mimi nimekusudia wewe kukukera na kwamba mimi nakuja kukukera.
Naam.
Kero hazina uvumilivu brother, kero hazina uvumilivu.
Kwa hiyo ninyi
Kwa hiyo mimi nafikiri tuanze kujitafakari sisi viongozi na kauli zetu, lakini pia tujitafakari sisi mashabiki na kauli zetu dhidi ya mashabiki wa timu zingine, sio tu Yanga na Simba.
naam. Kwa hiyo
Hata kama akiwa Coastal Union unamwambia maneno yale, mshabiki wa Coastal Union lazima atapaniki.
Mm.
Next time atakuwa tahadhari na wewe. Kwa hiyo tujitahadhari.
Na
Sisi tunakemea na tumesema hatupendi matokeo haya yatokee, na tumewaambia mashabiki wetu waendelee kuwa na utulivu, wavute subira.
mm. Kwa hiyo Bumbuli, nyinyi mnaamini kwamba mashabiki wa Yanga wanawahujumu?
Nasema hivi, wavute subira.
Mm.
Mimi
Mashabiki wa Simba mnaamini hivyo kwamba wanawahujumu? Mm.
nilichokisema hapa ukuelewe vizuri kwamba sisi tunaamini mpira ni mchezo wa ungwana, lakini mashabiki wetu wanakerwa na hizo kelele ambazo zinasemwa na hao kwamba wanakuja uwanjani kufanya jambo fulani.
Naam.
Ndio maana nasema tuchunge kauli zetu. Ndimi zetu ndo zinaweza zikajenga amani au zikabomoa hiyo amani.
Naam.
Ndimi za sisi viongozi na ndimi za sisi mashabiki. Ni vizuri sana tukachukua tahadhari. Ndio maana sisi kama klabu tumekerwa na hicho kitendo na tumeonyesha, tumesema mara ya kwanza kwamba haipendezi, na mara ya pili jana tumekemea, na hatutaki mashabiki wetu wajiingize huko.
Naam.
Lakini wakati sisi hatutaki mashabiki wetu wajiingize huko na hatutaki tabia hii iendelee, lazima tuchukue tahadhari dhidi ya ndimi zetu tunapozungumza maneno, hata kama ni ya utani wa jadi au hata kama ni ya nini, lazima tuchunge, kwa sababu hizi ndimi ndizo zinazojenga na zinajenga dhana potofu.
Naam.
Nilimwekueleza juu ya wewe shabiki wa Simba, kama hauna hiyo clip nikutumie, alafu uicheze hapo redio, alafu watu watoe maoni yao, waseme huyu alikuwa anamaanisha nini. Usiangalie kilichotokea tu pale, lakini angalia na hao mashabiki msimu mzima uliopita tulikuwa tunasafiri nao na hakutokea hiyo kauli, hakutokea hizi vurugu mechi.
Naam.
Lakini baada ya juzi kusema walikuwa wanasafiri na timu kwa ajili ya kuihujumu, maana yake Yanga lazima wachukue tahadhari.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio iko hivyo, na tuseme kwamba mashabiki tuachane na hizi vurugu mechi, lakini tuchunge kauli zetu tunapozungumza.
Naam, shukran sana. Naam. Naam.
Utani wa jadi upo, lakini tusichukulie utani ambao unavuka mipaka mpaka ukaingia sehemu ambayo mtu aone kabisa kwamba hawa hawaji kushangilia mpira, wanakuja kwa ajili ya kutudhuru. Hiyo itatuletea shida hapo baadaye.
Naam, shukran.
Mtu aone kabisa kwamba hawa hawaji kushangilia mpira, wanakuja kwa ajili ya kutudhuru. Hiyo itatuletea shida hapo baadaye.
Naam, shukran sana Hassan Bumbuli.
Asante.